Release the wisdom upon you.
Mungu ataachilia hekima juu yako isiyo ya kawaida,
Like Joseph,
kama ilivyokuwa kwa Yusufu.
Potiphar knew that he's a wise man.
Potifa alijua kwamba Yusufu ni mtu mwenye hekima,
He knew that he's well-learned man.
akajua kwamba ni mtu mwaminifu,
He knew that he fears God.
akajua kwamba Yusufu anamcha Mungu na kumheshimu Mungu,
And he also said that his God is with him.
na akajua kabisa kwamba Yusufu wakati wote yuko na Mungu.
That's why he passed all the tests.
Ndiyo maana akashinda haya majaribu yote.
And if you want to pass all the tests,
Kama unataka kushinda majaribu yote kwenye maisha yako,
ask God to strengthen you.
hebu muombe Mungu akutie nguvu.
If you are weak in any area,
Kama kuna eneo unaona wewe ni dhaifu katika haya mambo sita,
I'm not going to ask which area.
sitakuuliza ni eneo gani wewe ni dhaifu.
It's between you and God.
Hayo yanakuhusu wewe na Mungu wako, ni siri yako.
All we can do is to pray for you.
Mimi ninachotaka nikwambie ni kuomba na wewe, tuombe wote.
You can come forward and we can pray for you.
Unaweza kuja hapa mbele tukaomba na pamoja, nikuombee.
So that God will strengthen you.
Mungu akutie nguvu.
And the